Hakikishia hiyo program kwa Kenya Kwanza haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Kitalale, mnanisikia? Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunasimamia ama tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya watoto wa Trans Nzoia, na ndio sababu tumejenga technical training colleges zingine tatu katika Trans Nzoia County. Tumejenga hapa Kimilili, tumejenga kule Cherangani, tumejenga kule Endebess, na mimi nataka niwahakikishie imebaki kwanza, na hiyo kwanza nitahakikisha tumeweka katika bajeti yetu ya mwaka huu, ili vijana wote wa Trans Nzoia wapate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ili wakati tunapanga ajira ya watoto wa Kenya, ajira ya watoto wa hapa Trans Nzoia iwe pia katikati yao. Trans Nzoia mnanielewa? Trans Nzoia mnanielewa? Jambo la nne, tulisema ya kwamba wakati tunapanga mambo ya matibabu, lazima tupange mambo ya matibabu kila sehemu, na ndio sababu hiyo hapa katika hospitali yenu tumeweka milioni 500. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba hiyo mpango ikikamilika, hamutakuwa mnaenda kutafuta ICU tena Eldoret, mtakuwa mnapata ICU yenu hapa Trans Nzoia katika hospitali yenu ya Kitale. Watu wa Trans Nzoia tunaelewana? Trans Nzoia tunaelewana? Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu hata ingawaje nimewatembelea mapema. Iko sawa? Hii ya mapema iko sawa? Hii ya mapema iko sawa? Hii ya mapema iko sawa? Mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 awamu ya hii serikali inaisha na tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kitalale na watu wa Saboti, nyinyi watu wa Saboti, mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari? Sasa niwaulize nyinyi, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ala, kwani mko rada kiasi hiyo? Ati watu wa Kitalale mnasemaje? Na Saboti na Trans Nzoia mumekataa kupangwa? Sasa sikizeni. Unajua kuna watu wengine wako na kiburi mingi. Ati wameenda kuketi huko Nairobi, ati wanajaribu kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Sasa watu wa Trans Nzoia, mimi nataka niwaulize, si serikali tuliunda 2013? Si serikali tuliunda 2017? Kwani kitendawili alikuwa na sisi? Yule mama alikuwa na sisi? Si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Wale watu ambao wanatuambia ya kwamba wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili, si hawa watu ni madharau wanatuonyesha? Ni madharau ama si madharau? Ni madharau ama si madharau? Ndio mimi nataka niwaambie hawa ambao wanafikiria ya kwamba watatupanga na mtu ya kitendawili, mwaka huu mtajua mjui. Ama mnasemaje watu wa Kitalale? Watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Ati wanasema ati huyo kitendawili ambaye ni project puppet ya watu, ati puppet ya deep state, ati hata ule running mate yake ati alichaguliwa na mtu mwingine, sio yeye mwenyewe amechagua. Mimi nataka niwaulize, mnataka kuchagua rais puppet ama mnataka kuchagua rais wenye mnachagua wenyewe? Ile mnachagua wenyewe ama ile ya kuchaguliwa? Ile mnachagua mwenyewe? Ati na wamemwambia huyo jamaa ati akipata ati kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka sijui ya nani, ati aanzishe ile rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi naonyesha nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza?
Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Na ndio mumeona katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema tunaanza na kubadilisha uchumi. Na kubadilisha uchumi tunaanza na kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika, hawana chakula. Wananchi wengi wanahangaika, gharama ya maisha imepanda, mafuta imepanda, mbolea imepanda, korogoro imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kabla ya hii maneno ya handshake, bei ya mbolea hapa ilikuwa shilingi 2800. Leo hawa watu wa handshake, bei ya mbolea hapa saa hizi ni 7,000. Ni kweli ama si kweli? Wametuletea hasara, hawajatuletea hasara? Hapa 2018, kabla ya handshake hapa 2018, korogoro ilikuwa inauzwa shilingi 50. Saa hizi korogoro ni shilingi 200 karibu na 20. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Isiolo waliniambia bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Mnaona vile maneno imeharibika? Watu wa hapa Kitalale tunaelewana? Hawa watu wameharibu uchumi yetu, hawajaharibu? Wametuletea njaa, hawajatuletea njaa? Wameharibu kilimo, hawajaharibu kilimo? Kitendawili atembee asitembee, akwende nyumbani asikwende nyumbani? Ndio mimi nataka niwaambie, tumesema kama Kenya Kwanza, hatua yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha. Unajua hawa kina Kitendawili hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni kitu gani. Hata saa hii tunaongea bei ya unga, hawajui tunaongea nini, kwa sababu kwao hakujanunuliwa unga hata siku moja. Nyinyi mnanielewa watu wa Kitalale? Na ndio tunasema serikali yetu ya Kenya Kwanza, na nyinyi mnanijua. Wakati nilikuwa waziri wa kilimo, mbolea ilikuwa 5,000, nikateremsha mpaka shilingi 2,500. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kama niliweza kuteremsha bei ya mbolea nikiwa waziri, mimi nikiwa rais bei ya mbolea itakuja shilingi 2,000 peke yake hapo chini. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Ndio tumesema kama Kenya Kwanza tunapunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya chakula, kwa kusaidia mkulima tupunguze gharama ya mbolea mpaka shilingi 2,000, na tuwapatie mbegu na tuwasaidie wakulima ili tuwaondolee mabroka, tuwaondolee makatel, ili kila mkulima afikishe mazao yake sokoni, apate bei ya kutosha huko sokoni, na watusaidie wazalishe chakula kingi, ndio tuondoe hali ya umaskini na hali ya njaa, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Trans Nzoia, mtakubali tutembee hiyo barabara? Mnasema tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuwasaidie mufike soko na mazao yenu, alafu mzalishe chakula kingi, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ndio nimekuja hapa kutafuta urafiki wenu, tuunde serikali itakayofanya hiyo kazi. Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa Kitalale? Tunasema kazi ni nini? Pesa mfukoni, eh? Huyu jamaa anasema pesa mfukoni. Tunasema kazi, sisi tunasema, na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hii Kenya tuko na watu wanadharau wengine, tuko na watu wako na kiburi mingi. Mumesikia watu wengine wanasema ati mama mboga ni takataka, ati wamesema ati mtu ya bodaboda ati ni wakora, wamesema ati hawa wanauza mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Nyinyi mmesikia hiyo story? Si hiyo madharau lazima tumalizane nayo? Mtakubali tumalizane nayo? Mimi natangaza nikiwa hapa, manifesto ya Kenya Kwanza tumesema hivi: tuko na wafanyibiashara wadogo wadogo milioni 10 Kenya mzima, na hawa wafanyibiashara milioni 10 wanasumbuliwa na madeni. Wengi wako na madeni ya Shylock, wengine wako na madeni ya Fuliza.
Saa hii wananchi milioni 15 wamewekwa kwa CRB kwa sababu ya mambo ya madeni ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si hata kwa hii mkutano kila mtu siku hizi yako na simu mbili mbili. Si ingine imezama na Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Tumesema mwaka huu tunachukua pesa ya serikali tunaweka kwa mfanyi biashara ya mtu mdogo kama hapa Kitalale. Nyinyi watu mtakubali tufanye hiyo kazi pamoja? Mimi nimekuja hapa Trans Nzoia, nimetembea Kenya mzima, nimefanya harambee nyingi ya mama mboga, boda boda, mpaka hata yule mtu wa kitendawili akaanza kupiga kelele. Oh, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Anatoa wapi pesa? Milioni 2, sijui milioni 1. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wewe huelewi maisha ya wananchi wa kawaida. Wacha kulalamika milioni 1, milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Kitalale mnanielewa? Trans Nzoia mnanielewa? Ni kweli ama si kweli? Ili hawa watu wawache kiburi, wajue ya kwamba kazi ni kazi na wawache kutusumbua. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kitalale, mkisikia mtu anasema ati mitumba ni nguo ya maiti, si hiyo ni kiburi mingi? Na ndio nimemwambia huyu mzee wa kitendawili, please tuheshimu, wacha kiburi na wacha madharau. Hata kama kwenu mlizaliwa mkavalishwa suit, sisi wengine wengi hapa tumevaa mitumba, lakini hata sisi ni Wakenya. Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Si mtu iko na madharau, lakini msijali, tutamuweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo awache madharau. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, nataka vijana wa hapa Trans Nzoia mnisikize. Vijana mko? Vijana wa Trans Nzoia mko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Trans Nzoia? Trans Nzoia mko? Ndugu zangu vijana wa Kenya, mimi nataka nasimama hapa mbele yenu niwaambie hivi. Tumekuwa tukiongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ilikuwa na mambo ya kilimo, ilikuwa na mambo ya housing, ilikuwa na mambo ya manufacturing ambayo ingepatia hawa vijana ajira. Lakini hawa watu wa handshake walikuja wakazamisha ile mpango yetu ya Big Four na wakatuletea mambo ya BBI, wakatupeleka huko kwa reggae, alafu wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Si reggae ilikwama? Ndio wawache kiburi na madharau, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yao. Sijui kama tunaelewana watu wa Trans Nzoia. Tunaelewana? Lakini vijana nataka mnisikize. Mtu asikuje hapa ati akawaambia ati kijana tibim, mwambie no. Hiyo tibim hapana. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka mnisikize vijana, nawaambia hivi. Tuko na Marshall Plan kama Kenya Kwanza. Tuko na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, bilioni 200 ili tuweze kutengeneza ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Haya mambo yote tunaagiza kutoka nje. Tunaagiza kwa mfano, tunaagiza viatu pea milioni 22 kila mwaka. Ili hali ngozi ya ng'ombe yetu na mbuzi yetu na kondoo zetu tunatupa. Mimi nawatangazia ya kwamba tumeamua kama Kenya Kwanza ya kwamba ngozi ya ng'ombe yetu na ngozi ya mbuzi zetu na kondoo zetu tutaunganisha na TVET na jua kali ili tuhakikishe ya kwamba leather products inatengenezwa hapa Kenya na vijana wa Kenya pamoja na ngozi ya ng'ombe zetu katika taifa letu la Kenya, ili tuweke pesa mfukoni, vijana wapate ajira na wakulima na wafugaji wapate haki yao ya ile ng'ombe wako nayo. Mnanielewa? Mnanielewa?
Sasa sikilizeni maajabu. Yule mtu wetu wa kitendawili alikuwa Bungoma hapa juzi, ati akasema ati shida kubwa ya Kenya ati ni ujinga. Sasa mi nauliza nyinyi Kitalale, bado iko mtu mjinga hapa Kitalale? Kuna mtu mjinga amebaki Saboti hii? Na Trans Nzoia bado kuna wajinga? Si kama kumebaki mjinga pengine si ni huyo mtu mwenye kusema ati kuna ujinga Kenya? Mimi nauliza nyinyi, si tuko na vijana jameni wamesoma? Si vijana wengi wako na certificate, diploma wengine, degree wengine. Shida ya hawa vijana bado ni ujinga? Shida ya hawa vijana, bwana Kitendawili, umechelewa. Shida ya hawa vijana si ujinga. Wako na certificate, diploma, degree, wako na masomo. Shida yao ni ajira na shida yao ni biashara. Wanaweza kujisimamia, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Tumekubaliana Kitalale? Tumekubaliana Saboti? Na ndio mimi nimekuja hapa jameni kuomba kura yenu. Nyinyi mtatupatia kura zenu? Trans Nzoia mtatupatia kura zenu? Eh? Hebu nione kura ya Trans Nzoia, nione kura ya Trans Nzoia, nione kura ya Trans Nzoia. Harambee! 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 Nawaomba ndugu zangu watu wa Trans Nzoia, kwa unyenyekevu tuweze kupanga serikali tarehe 9 mwezi wa 8 na wangwana wa hapa Kitalale na Trans Nzoia. Muko tayari? Muko tayari? Na mimi nataka niwaulize, tuweke mabango chini, tuweke mabango chini kidogo tafadhali, tuongee. Hizi mabango tuweke chini, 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 chini. Tuweke mabango chini kwanza. Boss, tumekubaliana? Trans Nzoia tumekubaliana? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, ili tuweze kuunda hiyo serikali pamoja na nyinyi watu wa Trans Nzoia na watu wa Saboti na watu wa hapa Kitale na watu wa Trans Nzoia kwa ujumla. Mtakubali tutengeneze hiyo serikali pamoja? Hebu nione wana wanasema tutakubali kutengeneza hiyo serikali pamoja. Mimi najua sawa sawa, tulikuwa na mpango mzuri hapa kwenu. Najua kuna watu wanaishi hapa, lakini kuna mahali ambapo haijakuwa degazetted. Nyinyi mnanisikia? Pale Marambach, mimi nasimama hapa kuwaambia, tunaelewana? Hapa tutadegazette hii mahali na tutapatia nyinyi title deeds. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nasikia kuna wakora wengine wanasema ati kuna watu watafurushwa hapa. Mimi nataka niwaambie hawa watu ya kwamba hapa Kitalale wale wanaishi hapa tutadigazette, tutawapatia title deeds na mutaishi hapa. Siku mutatoka hapa ni kwenda mbinguni peke yake. Nyinyi mnanielewa? Nirudie. Nirudie ndio muelewe vizuri. Nirudie ndio muelewe vizuri. Nimesema hivi, hapa tutadigazette hii mahali. Hii mashule itaendelea na mashamba yenu itaendelea. Hii Marambach tutadigazette, tuwapatie title deeds ili wakati Kenya wanapanga mambo ya maendeleo, hata na nyinyi mko na title deeds zenu, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Kenya watu wote wanashughulikiwa, hatutaki maskwota. Na nyinyi nataka niwaambie, katika manifesto yetu tumesema tutanunua ekari milioni 1 ili tuhakikishe ya kwamba wale wote ambao ni maskwota tuwatafutie mahali pa kuishi tukitumia pesa ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Tuko na title deeds nyingi katika ile mpango yetu tulikuwa naye from 2013. Na hizo title deeds mtakuja mpatiwe. Tuko na title deeds tulitengeneza zamani ya hapa Kitale. Wengine walikalia kwa maofisi ati alafu wakuje watumie kisiasa. Mimi nataka niwaambie wajinga waliisha Kenya. Wananchi wanajua hizo title deeds ni haki zao, na kila mtu apate title. Nilisikia jamaa mwingine Ambaye ati jamaa mwingine nilimpatia kazi ya waziri, anatoka huku kwenu, ati anasema ati mimi sijui nilikuwa nataka kumchapa kofi. Mimi nataka nimwambie hawa jamaa, unajua huku kwetu hatuchapi kofi wanawake, si ndio? Mumujibu hivyo, mwambie hivyo, tunawaheshimu wanawake, so achana na hiyo mambo yake ya kofi. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Na umwambie awache mdomo mrefu. Bila mimi angekuwa anatembea barabarani. Mimi ndio nimemtoa kwa mtaro nikampatia kazi ya waziri. Awache kuongea maneno mingi hapa. Sijui kama tunaelewana. Serikali mimi ndio niliunda na Uhuru Kenyatta. Huyo jamaa alikuwa anahangaika barabarani. Saa hii yako na mdomo kutoka hapa mpaka South Africa. Anaongea, unaongea mambo ya nani wewe? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Kitalale tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa Kitalale, mko tayari tutembee pamoja? Mimi nasimama hapa nikiongea nikiwa Trans Nzoia, na mimi nataka niwaambie ile amani, ile umoja, ile ushirikiano tumekuwa nayo hapa Trans Nzoia, hatutaki mtu mmoja akuja avuruge amani ya watu wa Trans Nzoia. Tunaelewana? Kuna jamaa hapa ako na kiburi mingi, amekuja na madharau mengi, anaita majamii zingine majina. Mimi nataka niwaambie watu wa Trans Nzoia, musikubali kiongozi ambaye anabagua majamii za watu wa Trans Nzoia. Tunataka umoja wa jamii zote za Trans Nzoia waishi kama ndugu na dada vile wamefanya miaka hii yote. Na msikubali mtu mwenye ako na kiburi mingi na madharau kuletea mambo ya uchochezi ati ya kati ya jamii hii na jamii ile. Watu wa Trans Nzoia tunakubaliana? Mtachagua mtu mchochezi? Mtachagua mtu mwenye madharau? Mtachagua mtu mwenye anaita jamii zingine majina? Huyo mtu apelekwe nyumbani. Siku ile tunaweka wheelbarrow kitendawili, tunaongeza huyo mtu askari akwende pamoja na kitendawili, wakwende nyumbani. Ama mnasemaje Trans Nzoia? Trans Nzoia tunakubaliana? Big up ka omune. Chamge Trans Nzoia. Chamge Kitalale. Chamge big up Saboti. Okaso. Kanyoiwo somok. Kasomok, maunoto? Kikosomok yakinye alechok omuite kidogo. Kakikoshine? Kasomok kuni. Kibwa boisiekab koroni. Nyosom alechi oye ochomwo kurayat rani leye asomen nimbo barak nin. Weiso. Ngalen ongen ole chang biik chemi Trans Nzoia ini. Ara ii, kosom ale Saboti ini ko 2024 kepcheiwok sonyoru sehemu nebo mjumbe neng'wong eng Saboti. Kakikoshine? Kakikoshine? Ako kiama, ngoja. Ako kiamwa, ameche okasa, kiamwa asom Jonas Kugo. Asom alechi komuita. Weiso, asiokoch ng'echeret nebo nomination koek mjumbe nominated. Sasa, ako ngoro listit nebo UDA komi Jonas. Maunoto? Ko kwasom Jonas alechi muite, yosi chichi kile Wambwani. Sasa, ngoja. Okaso. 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 Sasa, kosom kuni. Amu ii, kimeche mutai onyoru ng'echeret. Makiketyem kisokyi somok ang'wan, amakinyoru, ko makimeche keeku biik cheberber chekityeme kit ak kingen kele memukoksei. Ameche kekoschine ak bichep koroni, weiso. Asikong'et keboru ng'echeret korok konyo UDA.
Sinyokotebi eng UDA kotun kebotu nekakinyoru konyo as konyo gaa. Kakikoshine? Kakikoshine? Kakekoshine anan makikoshine? Kosomchi kurayat chichi kile Wambua. Okochini kurayat Wambua? Hebu nione kura ya Wambua, nione kura ya Wambua, nione kura ya Wambua. Okaso. Okaso. Mameche kiberbergei. Makoa chito nemining. Angen ole kipangondoi ng'alekab siasa. Ngot koba biikab kutit nguno kele kobobirchi chito nebo kutit, ko ng'alek ko chukiche. Ikere? Korebenech biik alake. Ko kameche asomok kuni ale, kameche asomok kuni ale ongeyosi Wambua ini asikepchei koroni kotun onyoru nekikochini kuko nyokobargei ak biik chun alak chebo gaa. Kakekoshine? Chito no okose kona kotelel eng Jubilee no okaso. Ko chito kabisa nematinye asante. Ane nekiatoret, lakini kingoit yun ipkotesyigei bunik chekiborie no. Ameche atebenak kiy biik ko biikab kutit ii. Omoche ketoretkei anan omoche kebargei eng tai? Mamoche ketoretkei? Ameche atebenak kiy. Ngot ko mami koa president nebo Kenya ii, komuchi kwaiwok noe akot chito ne mjumbe kidogo nemi yo. Mitei kiy neimuchi kwai? So ko kameche asomok alechok ongebesende ng'echeretab chichi asikeborune nimbo president nyabokwo karasta neile akwai. Anan ne, kakokas biikab koroni? Nyinyi mnanielewa? Kakekoshine? Kakekoshine? Kosom ara okono ng'echeret nebo support. Okono lechi ng'echeret ngiro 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 eut ngiro eut ngiro eut. Sasa ameche asomchi kora chichi kikure Chris Wamalwa. Asomchini Chris Wamalwa. Ako atinye amune. Angen chito nin borekei ak chichi. Angen komie. Chito kipcholwokyot. Chito netinye serunek. Chito nematinye kalya. Chito nebo boriet. Kosom ak alechok okochi chichi talani. Ako ni nyikineti boisiet kot kolanda. Kale matatya ang'alali kutit lakini ameche amwoiwok nitoni, mameche sochilil, mameche kotolya, kotochilil, amameche mutai kaokwei chito ne mutai nyokwochok boriet, olechon kimaimwoiwech Arap Ruto ako kingen. Okose? Kasomok kabisa. Ongikochi Chris Wamalwa. Wapi kura ya Chris Wamalwa hapa? Nione Chris Wamalwa, wapi kura ya Chris Wamalwa? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Watu wa Trans Nzoia tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Bas, nyinyi mnataka mnihakikishie ya kwamba hii Trans Nzoia nyinyi mtachunga na mtachagua watu wa Kenya Kwanza na mtachaguana na amani na mtu asiwapiganishe na mtu asiwachochee. Nimesema Trans Nzoia hatutaki kiongozi ambaye ataleta uchochezi ya makabila hapa Trans Nzoia. Tunataka wananchi wote kutoka jamii zote waishi vile wamekuwa wakiishi hapa Trans Nzoia, na yule mtu ambaye anaweza kuongoza hii Trans Nzoia na kuwe na amani na watu wote washirikiane ni huyu Chris Wamalwa ambaye tunasimama juu yake na yeye siku ya leo. Nyinyi mnanielewa jameni? Ile mambo ingine ya kule ile mambo ingine ya kule Nairobi, ile mambo ingine ya kule Nairobi, musijali na mtu ya kitendawili. Huyo kitendawili nitaonana na yeye mundu humundu. Nyinyi mnanielewa? Nimemwambia bwana kitendawili, wacha kutusumbua na opinion poll, wacha kutusumbua sijui IEBC. Tafadhali hawa vijana, hawa ni vijana gani? Tuko pamoja? Sawa sawa. Haya, asante sana vijana kwa kuheshimu mkutano. So mimi nimesema hivi, Maneno ya kule Nairobi mniwachie mimi Bwana Kitendawili. Mumesikia ya kwamba alikuwa anataka kuleta fujo 2017. So mnajua hivyo? Alikuwa anataka sijui kufanya nini, kuleta fujo, kuleta nini. Lakini tulimkomesha 2017. Wakati tulisema tunarudia uchaguzi, akasema yeye ati atasusia uchaguzi. Alisusia uchaguzi, lakini uchaguzi uliendelea. Tulichagua rais, hatukuchagua rais. Kenya imesonga mbele, haijasonga mbele? Si mnaona tena ameanza ile story. Ameanza tena kusema ati oh, kama hakuna manual register ati hakuna uchaguzi. Sijui hawana imani na IEBC. Sijui wako na maneno gani. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wachana na Chebukati, wewe ushindani na Chebukati. Wachana na IEBC, wewe ushindani na IEBC. Wachana na register, wewe si clerk ya kutengeneza register. Wewe pambana na mimi. Mimi niko tayari kuonana na wewe mundu humundu. Na mimi nataka nimwambie Wakenya, Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Hakutakuwa na vurugu Kenya, hakutakuwa na matatizo Kenya. Tutafanya uchaguzi wa amani. Kila Mkenya atapata haki yake ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Na huyu mtu ya kitendawili ambaye ametuletea jam all the time, mimi nataka niwaambie, safari hii nimemwambia hakuna kung'oa reli, hakuna kutupa mawe, hakuna kujiapisha. Tunakushinda asubuhi na mapema, na akijaribu kuleta kisirani tunamuweka kwa wheelbarrow ile mguu kubwa express mpaka Bondo. Mutanisaidia? Akileta kisirani tumuweke kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Hebu nione wala anasema mtanisaidia tufanye hiyo kazi. So wangwana wa Kitalale, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, naomba kura yenu jameni, kwa unyenyekevu. Mtanipatia kura yenu? Mtanipatia kura yenu? Wape kura ya Hasla nione kura ya Hasla, kura ya Hasla. Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mtapatia huyu Chris Wamalwa kura? Hebu nione kura ya Chris Wamalwa jameni. Nawaomba tena kwa unyenyekevu, mtapatia huyu mama anaitwa Siyoi awe mama wetu wa county. Eh? Huyo mama anatosha ama hatoshi? Mama huyo anatosha ama hatoshi? Na mimi nauliza nyinyi, mtapatia huyu wapi huyu Alan? Huyu Alan Chesang anatosha ama hatoshi? Si huyu anasimama, huyu Alan anatosha ama hatoshi? Mtapatia huyu Alan Chesang jameni? Na mzee wetu haya Alan, na mzee wetu yuko pale, mzee Olendiema yuko pia area. Sawa sawa, very good. Na tuko na huyu MCA wetu anaitwa Kipekee. Wapi kura ya huyu mungwana MCA wetu wa nyumbani? Huyu MCA anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Na Kasoko MCA pia. Na huyu munajua Bwana Bukose? Mnajua Bwana Bukose? Mtapatia huyu Bwana Bukose? Haya, na huyu Wambwa, tafadhali naomba kura ya huyu Wambwa jameni. Hebu nione kura ya Wambwa, nione kura ya Wambwa, nione kura ya Wambwa. Sawa sawa. Wacha nione nani amebaki. Nani bado? Tuko na Susan. Wapi Susan Nakhumicha? Ako wapi Susan? Haya, Susan yuko pale anatafuta women rep. Na tuko na Eunice Karanja. Eunice Karanja ako hapo pia. Sawa sawa. Bas, eh? Na MCA Kibet Ndiwa. Ya, Kibet Ndiwa. Haya, wacha nimuite ndugu yetu Wacha nimuite kiongozi wetu, party leader wa Ford Kenya, Mheshimiwa Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika